Jua kwa hii life manze, you are going to win and you are going to lose, lazima hiyo. Na unajua unafaa usahau something like, oh, hiyo ilikuwa loss bro, inaniuma sana, karibu hata ujinyonge bro. Zii. Lazima upoteze kitu ndio upate kitu bro. Hakuna vile ati unaweza taka win 100%. No bro, you must give for you to get. Hata Bible inasema mwenye anapeana sana ndio anapata sana. Unajua? So you are supposed to be comfortable with losing at some point. Because sasa utapataje? Kwa real, uko comfortable lose time, ku lose energy, ku lose money. Na hapo kwa do lazima tu utapoteza. Juu kuna kama betting tu. Si unajua mimi mavijana mnapenda betting sana. So hiyo ina work, inafaa apply hivyo kwa real life. Yaani inafaa apply hivyo huku nje pia. Sijui mbona ni jamaa mkipoteza do kwa betting inauma ndio, lakini si sana na venye mtu anaweza risk huku nje na akapoteza. Sijui kama mnanielewa. Yaani jamaa heri mpoteze do kwa betting na msisikie uchungu sana. Lakini kupoteza do huku nje ili upate do ingine extra ama utoboe inakuwa ngumu. Jamaa atakuuliza, kwani unaweka pesa ngapi kwa hiyo biashara? 20K. Ako na hiyo 20K lakini anaogopa. Lakini heri hiyo 20K aweke betting site. Na outcome ni same. Because ukiweka hiyo 20K kwa betting site, unaweza win 40 ama 50. Same applies huku nje. Ukiweka 20K kwa hiyo biz yako unaweza win 60. Same apply. Lakini mtu anaogopa ku take hii risk ya business. Lakini acha nisiende kwa hiyo point sana. Kitu nataka kuambia ni bro, you're supposed to be comfortable bro. Na nikisema hivi si ati na kuadvise ama nini. Pia mimi niko kwa hiyo circle mtu wangu. Najiambia mimi kwa hii video pia. Najiambia mimi kwa hii video. Yeah, for real, because nilikuwa na hata sasa bado niko na vile naogopa ku lose at some point, but I'm in the process of being comfortable with losing bro. Matter of fact, niko comfortable sahi because hata hapa tunavyoongea sina kakitu. Sina kakitu. Ndio yangu nimewekeza kwingine na sijui kama itakuwa na hii return, lakini return itakam. Sasa sijui, lakini nina believe return itakam. So kwa ufupi ni uwekeze alafu trust. Kutrust tu na hiyo return itakuja. Kuna story nyingi sana mtu wangu, watu wenye sahii ni macelebs, watu wenye sahii wako na doo, watu wenye sahii wako na majina, wako na powers. Wanaweza kuambia wewe beginning yao ilikuwa way way bad. Kuna mtu najua mtaani alichukua ID akiwa 25 year old, ndio ID yake ya kwanza anachukua. Sababu imagine huyu jamaa alikuwa anafanya kazi gani? Unajua kazi nyingi sana ni ID. National Identity Card alichukua akiwa 25 year old. Sisi wengine tunapata National ID tukiwa 18, 19. Ukishafika 18 tu jamaa ameanza kuapply ID. Within 6 months imetoka ama 3 months. Huyu jamaa ali 25 na sasa hivi tunavyoongea huyu jamaa ako almost 50 I guess. But jamaa ako na do. Kwake kuko well, yani for life bro. Mtoto wake hata anaweza amua asifanye asihustle na ataishi tu fit. So lazima tu mtu wangu, hata sijui mbona nimetaja story ya huyu jamaa, lakini nadhani pia inaenda kwa hii inaingiana tu na hii tunawaambia. Sijui mbona nimetaja, lakini I hope ina make sense. I hope ina make sense. Niko juu ya nduthi, niko na juu ya kinduthi hapa. Yeah, so bro, mimi nimeona vijana wa mtaani wenye tulikuwa nao ni mabeshte, ile si ni ile ya juu juu tu, unajua, lakini hao wanaogopa bro, like unaogopa nini nini? Unajua ni same tu na kuapproach mdemu. Hii life venye tuna approach ni same tu na kuapproach mdemu. Ikisema no, unaacha unaenda unafuata mwingine. Like same applies to life. Ukirisk huku upoteze do, ikikataa una apply kitu kingine ama una kama na formula ingine hivyo tu. There's nothing different with it. Na nimewaambia hii video si ati ni yenu pekee, ni yangu pia. I've been sitting down here watching my videos, najirekebisha. I'm not perfect, I'm not perfect. I might say this na pia na fumble sometimes. But ni fiti pia ku come together hivi na kuelewana at some point. Yeah, na kuexpress pia vile unafikiria bro. It's normal. It's normal. So hata mkiweza fuatilia sasa after this video, enda tu fanya research yako usikie ma humble beginnings za majamaa. Ni crazy bro. Ni humble beginnings zingine funny funny. Jamaa anakwambia nilikuwa na 70 bob nikianza hii maneno.
Mwingine atakwambia nilikuwa na 10K nikianza hii maneno, lakini nikapoteza kila kitu. Ikabidi nimeenda homeless, alafu bado nikawa na try tu, na try tu. Ni hivyo, ni hivyo. So in this life, bro, you are going to win and going to lose at some point. Kuna, yeah, ni story nyingi, story nyingi sana. Kuna jamaa anaweza sema mimi ni risk na huyu mjamaa. Kuna dem anasema mimi ni invest kila kitu kwa huyu mjamaa na nika lose. Nika lose. Dem pia anaweza sema hivyo. Ah, sorry, jamaa pia anaweza sema hivyo, sema mimi nili invest kila kitu kwa huyu dem na nika lose. Unaona? So hizo ni stories tu za ku lose. So unafaa uko comfortable. Nimewambia mnafaa kuwa tu cool na losing because hakuna vile, acha niwaambie ukweli, hakuna vile unaweza lose daily. Ah, kwani wewe ni shetani? Kwani wewe una agree, bro? Hakuna vile unaweza tokea job daily na uka lose. Leo utafanya zero sales. Maybe wewe ni mtu wa commission, sales commission, kitu kama hiyo. Leo tuseme unauza products fulani na unapewa certain percentage. Leo hukuuza, kesho usiuze, kesho kutwa usiuze, wiki mbili uuze. Ah, bro, that's a lie. Leo utauza, kesho utauza. Maybe unaweza enda 3 days usiuze, lakini on the fourth day unaweza piga hata products kama nne, tatu, tano, zenye products nyingi zenye zinaweza cover hizo siku tatu zenye hukuuza. Unaona? So lakini sijui mbona nashinda nikiwaambia hivi. I know you already know what I'm saying. I know you already know. So yeah, you're going to win and you're going to lose at some point, bro, at some point. But you must lose it first for you to gain. Hakuna vile unaweza kaa tu hivi kutarajia kama sahii hapa nikae tu nitarajie thao. Itatoka wapi thao sahii hapa? Lazima niwashe hii nduthi yangu niende nitafute hiyo thao. Ama kama sina nduthi lazima nitoke kwa keja, nifunge fiti, nikule, nidishi. I mean, nikule, nioge, nifanye kila kitu, nifunge keja, nitoke, niende nisake hiyo thao. Na kama sina kitu ya kudishi, nitatoka tu hivyo hivyo bado. So lazima kwanza ushow up ndio upate kitu unataka, bro. Come on, bro. Hii huku story ya kusogana ndio mnapenda kushow up sana, lakini si mambo mengine hamtaki kushow up. Damn. Priorities zako ni fucked up. Sitaki kusema fucked up. Priorities zako ni messed up. You are following the wrong priorities. Yeah.